Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni. Walioko mbele yako ni wanamichezo, mchezo wa jogging, vilabu mbalimbali kutoka mkoa wa Tanga, kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma, kutoka Morogoro, wamekuja kututembelea halmashauri ya wilaya ya Handeni. Lakini lengo kubwa wamekuja kuhamasisha uchaguzi 2024 wa serikali za mitaa, kuhamasisha wananchi waweze kujiandikisha, lakini pia waweze kujitokeza katika zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo ni wageni wametutembelea, walikuwa na sisi tangu jana mpaka leo na leo wanaondoka. Tunawashukuru sana, tunaombea dua huko wanapokwenda wafike salama. Uchaguzi 2024 oye! Mama Samia oye! Michezo safi! Asanteni sana, tunawatakia kila la heri, mfike salama huko mnapokwenda. Karibuni tena.
Sisi wana jogging kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi hii, tuko ndani ya wilaya ya Handeni, kwa maana tuko Mkata, kwa maana wilaya ya Handeni chini ya mkurugenzi wetu wa halmashauri, ni kwamba kuna zoezi ambalo tunatakiwa kulihamasisha sisi kama wananchi ambalo ni la taifa zima. Mkurugenzi amesema sisi tusipite bure, tuwe sehemu ya hamasa kuwaambia wananchi, kuwahakikishia wananchi kwamba serikali yetu imeshafungua milango rasmi ya kushiriki uchaguzi wa taifa letu, kwa maana serikali za mitaa. Mungu akijalia tarehe 27 ya mwezi wa 11 uchaguzi kupata wenye viti wa serikali za mitaa. Hivyo mkurugenzi kupitia nukta hii ambayo tumeipata, tuna sisi wana jogging tunasema tuhamasike kwenda kujiandikisha kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, tuhamasike na kushiriki uchaguzi wenyewe. Baada ya kujiandikisha ni kushiriki uchaguzi wenyewe ili kupata viongozi wale ambao tunawataka sisi, kwa maana bila sisi kushiriki zoezi la uchaguzi, uchaguzi hauwezi kuleta maana zaidi. Sisi kama Watanzania tuendelee kuhamasishana kushiriki uchaguzi huu. Hivyo tunamshukuru sana mkurugenzi, naye ameshiriki katika eneo hili la kutuwekea nukta hapa. Tunashukuru ndugu zetu wa Mkata Fitness, tunashukuru ndugu zetu One Strong, kwa maana mahusiano yetu mazuri tulionao katika mchezo huu ndio yanasababisha tunapata vituo kama hivi, yanasababisha tunatoka Dar es Salaam, leo tumeenda Muheza, leo tuko hapa na maeneo mengine mengi.